صلى الإله العظيم على المصطفى.
Bismillah, alhamdulillah, wassanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala man istanna bi sunnatihi wa ihtada bi hudahu ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na ndugu mwenye kufuatilia masomo yetu haya, karibu tena katika awamu yetu hii nyingine, tukiwa bado tunazungumzia ahadithul ahkam katika kitabu chetu au fiqh ahadithul ahkam katika kitabu chetu hiki cha Bulughul Maram, tukiwa tunaingia katika awamu ya muamala, na muamala wetu wa leo tunazungumzia muamala wa kibiashara. Wanadamu ni viumbe ambao ni madania bitabii, ni kiumbe ambao hawezi akaishi peke bila ya mwenzake, na watakapoishi kila mmoja atamhitajia mwenzake, na katika kumhitajia huenda akahitajia vitu anavyomiliki mwenzake, na ili avifikie vitu vile ambavyo vinamilikiwa na mwenzake ni sharti wabadilishane, huyo achukue hiki na yule ndio ampatie kile. Kwa katika hali hii ya kubadilishana ndio ikatokea hali hii ya biashara. Kwa hiyo ni muamala ambao ni lazima mtu atapeana kitu ili apate badala ya alichokitoa. Inaweza ikawa ni mali, inaweza ikawa ni huduma, inaweza ikawa ni bidhaa. Zote hizi zinaingia katika muamala huu wa kibiashara. Ndiyo sheria hii ya Kiislamu haikuacha hata mambo haya ya kawaida, isipokuwa iliyeweka sheria ndani yake. Tunazungumzia masharti asli ya biashara katika sheria ya Kiislamu ni halali, asili yake ni halali, ni mtu kuuza na kununua, asili ni halali, isipokuwa kwa sababu ya dhulma ambayo huenda ikapatikana au kwa sababu ya masharti mengi ambayo yamo katika biashara, au kwa sababu ya tamaa za watu kutaka kufaidika kwa kughafilika kwa wenzi wao, sheria ya Kiislamu ikakataza baadhi ya masharti yanayowekwa katika biashara. Kwa hiyo zikakatazwa au ikakatazwa baadhi ya miamala kwa sababu ya masharti yaliyopo. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Rifaa anasema, aliuliza Mtume alayhi salatu wassalam, je, ni chumo lipi bora? Ni chumo lipi bora? Akasema chumo bora kabisa ni kazi au mtu kuchuma kwa chumo lake au la mkono wake, yani kuchuma kwa mkono wako, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, iwe ni kazi ya mkono wako. Hili ndilo chumo bora zaidi kuliko chumo la kupewa. Kisha akasema, na kila biashara halali, kila biashara halali. Kwa hiyo biashara halali inaingia katika chumo bora ambalo alilisifia Mtume alayhi salatu wassalam. Walitofautiana wanavyuoni kuhusiana na mkulima na mfanya biashara, ni nani bora kuliko mwingine. Wakakubaliana kuwa wote wawili hawa tegemeo lao kwa Allah subhanahu wa ta'ala Ni mara 100 au ni 1%, kwa sababu mkulima anaweka mbegu katika ardhi, anasubiria mvua, anasubiria mbegu ile iyote na itoe mashukwe ambayo yatatoa matunda au yatatoa nafaka. Kadhalika mfanyabiashara anafungua mlango wake wa duka asubuhi bila ya kuagana na wateja wake, na anatarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta wateja na watakuja kununua. Kwa hiyo hali yote ya watu wawili hawa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ubora wao ni kuwa chumo lao ni la mikono yao, liwe chumo la halali. Mtume alayhi salatu wassalam alisikika katika mwaka wa ukombozi wa Makka akisema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuza pombe na akaharamisha kuuza mfu na akaharamisha kuuza nguruwe na akaharamisha kuuza masanamu. Mambo haya manne Mtume alayhi salatu wasalam alisikika akisema, hakika Allah na mtume wake wameharamisha biashara ya pombe, ya biashara ya mfu, biashara ya nguruwe na biashara ya kuuza masanamu. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje shuhum, yani mafuta yanayotokea katika mfu, katika maiti? Je, tunachukua mafuta hayo tunapaka katika masafina na majahazi yetu, na pia tunayapaka katika ngozi za tunazotaka kutumia, na mafuta hayo pia tunaweka katika taa zetu, zinawaka. Mtume alayhi salatu wassalam, yani akaulizwa, haya mafuta ya mfu hatuyatumii kwa kula, lakini yako na manufaa mengine ya kando. Je, pia tunaweza tukauza na tukanunua? Akasema huwa haramun, hayo mafuta pia ni haramu. Kisha akasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani Mayahudi. Mayahudi Allah subhanahu wa ta'ala alipowaharamishia kutumia shuhum, mafuta ya maiti, waliyapamba mafuta yale kisha wakayauza na wakala thamani yake. Kwa hiyo Muislamu haufai kula thamani ya pombe wala thamani ya mfu, na mfu ni kila mnyama ambaye amekufa kifo kisichokuwa cha sheria, yani ima alijifia mwenyewe au alichinjwa, lakini si katika kichinjo cha kisheria. Amechinjwa na mtu ambaye ni mushrik, si Muislamu, amechinjwa na hakuta. Bismillah, alhamdulillah, wathanau lillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ala man istanna bi sunnatihi wa ihtada bi hudahu ila yaumiddin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mtazamaji na ndugu mwenye kufuatilia masomo yetu haya, karibu tena katika awamu yetu hii nyingine, tukiwa bado tunazungumzia ahadithul ahkam katika kitabu chetu au fiqh ahadithul ahkam katika kitabu chetu hiki cha Bulughul Maram, tukiwa tunaingia katika awamu ya muamala, na muamala wetu wa leo tunazungumzia muamala wa kibiashara. Wanadamu ni viumbe ambao ni madania bitabii, ni kiumbe ambao hawezi akaishi peke bila ya mwenzake, na watakapoishi Kila mmoja atamhitajia mwenzake, na katika kumhitajia huenda akahitajia vitu anavyomiliki mwenzake, na ili avifikie vitu vile ambavyo vinamilikiwa na mwenzake ni sharti wabadilishane, huyo achukue hiki na yule ndio ampatie kile. Kwa katika hali hii ya kubadilishana ndio ikatokea hali hii ya biashara. Kwa hiyo ni muamala ambao ni lazima mtu atapeana kitu ili apate badala ya alichokitoa. Inaweza ikawa ni mali, inaweza ikawa ni huduma, inaweza ikawa ni bidhaa. Zote hizi zinaingia katika muamala huu wa kibiashara. Ndiyo sheria hii ya Kiislamu haikuacha hata mambo haya ya kawaida, isipokuwa iliyeweka sheria ndani yake. Tunazungumzia masharti asli ya biashara katika sheria ya Kiislamu ni halali, asili yake ni halali, ni mtu kuuza na kununua, asili ni halali, isipokuwa kwa sababu ya dhulma ambayo huenda ikapatikana au kwa sababu ya masharti mengi ambayo yamo katika biashara, au kwa sababu ya tamaa za watu kutaka kufaidika kwa kughafilika kwa wenzi wao, sheria ya Kiislamu ikakataza baadhi ya masharti yanayowekwa katika biashara. Kwa hiyo zikakatazwa au ikakatazwa baadhi ya miamala kwa sababu ya masharti yaliyopo. Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Rifaa anasema, aliuliza Mtume alayhi salatu wassalam, je, ni chumo lipi bora? Ni chumo lipi bora? Akasema chumo bora kabisa ni kazi au mtu kuchuma kwa chumo lake au la mkono wake, yani kuchuma kwa mkono wako, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, iwe ni kazi ya mkono wako. Hili ndilo chumo bora zaidi kuliko chumo la kupewa. Kisha akasema, na kila biashara halali, kila biashara halali. Kwa hiyo biashara halali inaingia katika chumo bora ambalo alilisifia Mtume alayhi salatu wassalam. Walitofautiana wanavyuoni kuhusiana na mkulima na mfanya biashara, ni nani bora kuliko mwingine. Wakakubaliana kuwa wote wawili hawa tegemeo lao kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mara 100 au ni 1%, kwa sababu mkulima anaweka mbegu katika ardhi, anasubiria mvua, anasubiria mbegu ile iyote na itoe mashuko ambayo yatatoa matunda au yatatoa nafaka. Kadhalika mfanyi biashara anafungua mlango wake wa duka asubuhi bila ya kuagana na wateja wake, na anatarajia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta wateja na watakuja kununua. Kwa hiyo hali yote ya watu wawili hawa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Ubora wao ni kuwa chumo lao ni la mikono yao, liwe chumo la halali. Mtume alayhi salatu wassalam alisikika katika mwaka wa ukombozi wa Makka akisema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuza pombe, na akaharamisha kuuza mfu, na akaharamisha kuuza nguruwe, na akaharamisha kuuza masanamu. Mambo haya manne Mtume alayhi salatu wasalam alisikika akisema, hakika Allah na mtume wake wameharamisha biashara ya pombe, ya biashara ya mfu, Biashara ya nguruwe na biashara ya kuuza masanamu. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonaje shuhum, yani mafuta yanayotokea katika mfu, katika maiti? Je, tunachukua mafuta hayo tunapaka katika masafina na majahazi yetu, na pia tunayapaka katika ngozi za tunazotaka kutumia, na mafuta hayo pia tunaeka katika taa zetu, zinawaka. Mtume alayhi salatu wassalam, yani akaulizwa, haya mafuta ya mfu hatuyatumii kwa kula, lakini yako na manufaa mengine ya kando. Je, pia tunaweza tukauza na tukanunua? Akasema huwa haramun, hayo mafuta pia ni haramu. Kisha akasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala aliwalaani Mayahudi. Mayahudi Allah subhanahu wa ta'ala alipowaharamishia kutumia shuhum, mafuta ya maiti, waliyapamba mafuta yale kisha wakayauza na wakala thamani yake. Kwa hiyo Muislamu haufai kula thamani ya pombe wala thamani ya mfu, na mfu ni kila mnyama ambaye amekufa kifo kisichokuwa cha sheria, yani ima alijifia mwenyewe au alichinjwa, lakini si katika kichinjo cha kisheria. Amechinjwa na mtu ambaye ni mushrik, si Muislamu, amechinjwa na hakutajwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, amechinjwa bila ya kufata masharti ya kuchinja mnyama. Huyo mnyama anakuwa ni mfu, kwa hiyo hafai kuliwa na kadhalika hafai kuuzwa na kununuliwa. Kadhalika alkhinzir, nguruwe pia, na kadhalika masanamu. Kwa hiyo Muislamu hata kama yeye haabudu masanamu hafai kuuza masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizidi kutuelezea baadhi ya masharti yanayopatikana katika biashara. Anasema watakapo tofautiana wenye kuuziana, mwenye kununua na mwenye kuuza, na wakawa baina yao hakuna ushahidi, hakuna upambanuzi, basi kauli ambayo itategemewa itakuwa ni tegemezi ni kauli ya yule mwenye bidhaa, au wavunje biashara yao hii, kila mtu aende na njia yake. Watakapotofautiana wawili wenye kuuziana, basi kauli yenye kutegemewa au kauli iliyo na nguvu ni kauli ya yule mwenye bidhaa, au wavunje mkataba huo, kila mmoja aende na njia yake. Sheria hapa inaangazia kutopatikana mzozo baina ya Waislamu, baina ya wenye kuuziana kusipatikane mzozo. Kwa hiyo kuepusha mzozo usitokee ni kauli yenye kutegemewa, hiyo kauli ya mwenye bidhaa, kwa sababu yeye ndiye anayeuza. Na ikishindikana kuelewana, basi kila mmoja afate njia zake na kusitokee mzozo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kula thamani au pesa zinazopatikana katika kuuza vitu vifuatavyo. Kuuza mbwa, yani mtu hafai kuuza mbwa na kula thamani yake, na bashishi ile inayopatiwa kahaba. Kwa hiyo kahaba pia kupewa ile pesa ambayo anajiuza mwili wake, pia hiyo iliharamishwa. Na bashishi nyingine anayopatiwa mganga mpiga ramli, pia mambo haya matatu au pesa hizi au mali hizi tatu, sheria au Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Kwa hiyo haifai Muislamu kuuza mbwa wala kushiriki katika bidhaa ya ngono ya kuuza ukahaba wala kupatia au kuchukua pesa kwa kupiga ramli. Hizi zote Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziharamisha. Ndugu yangu, kisa cha Jabir bin Abdullah anasema alikuwa katika safari, amepanda ngamia wake. Ngamia alikuwa amechoka, basi akataka kumuuza. Ghafla akakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaniita na akampiga yule ngamia. Na ngamia alipopigwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba alipata nguvu na akatembea mwendo usiokuwa wa kawaida. Baada ya kutembea mwendo ule, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Jabir, Jabir, naomba uniuzie ngamia wako huyu kwa kikapu kimoja cha tende. Anasema Jabir, nikamwambia la, sitaki kuuza. Kisha akakariri tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akanambia, niuzie ngamia wako huyo kwa fedha ambazo nitakupatia, kwa mali ambayo nitakupatia. Basi Jabir anasema nikakubali, nikamuuzia kwa fedha au kwa mali kidogo, lakini nikaweka sharti ya kuwa aniruhusu nifikishe ngamia wangu huyo, anifikishe nyumbani. Nikifika nyumbani basi atakuwa ngamia ni wake, lakini pesa ashanipatia tayari. Basi nilipofika nyumbani nilishukisha bidhaa zangu au vitu vyangu, kisha nikamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ngamia aliyekuwa naye. Fanaqadani thamanahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akanipatia thamani ya yule ngamia. Kisha nikatoka. Nilipokuwa naondoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana mtu, nikaitwa, akaniuliza, je, unadhania nimekudhulumu katika kuchukua ngamia wako huyu? Jabir hakujibu. Kabla hakujibu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi chukua ngamia huyu na chukua na hizi hela zote ni zako. Na habari hii imepokewa na Imamu Muslim. Lengo la biashara hii ni au lengo la hadithi hii kuiweka hapa ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitekeleza ukamilifu. Na mara nyingi unaweza ukaona watu wanauza njiani, mama amekaa kutoka asubuhi anauza vitu duni sana. Wewe Muislamu, kama uko na hali, uko na uwezo, unatakana umsaidie, kwa sababu usiende kununulia tu matajiri wakawa wanaendelea kupata mali, lakini hawa watu wa chini pia wanatakana pia nao kusaidiwa, kwa sababu wametawakali kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakitarajia rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea au habari ya kuwa bwana mmoja alimwacha mtumwa wake huru. A'taka rajulun minna abdan, bwana mmoja aliacha mtumwa wake huru, na bwana huyo lam yakun lahu malun ghairu, alikuwa hana mali isipokuwa mali yake ni huyo mtumwa peke yake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, na baada ya kumuita fabaahu, akamuuza yule mtumwa. Kwa hiyo yule bwana akapata thawabu na akapata na mali. Baada ya kujua hadithi hii, hadithi nyingine, hadithi ya Maimuna anasema panya siku moja aliingia katika mafuta ya samli, famatat fihi, yule panya akafa katika ile samli.
Akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na samli ambayo ndani yake amekufa panya. Akasema kwa sababu panya ni mnyama mchafu, hakuna mtu ambaye anaweza akala chakula kimelala ndani yake panya. Akasema kama samli iko jamid, yani iko donge, basi mnaweza mkakata pale alipo kufia yule panya mkatupa, ile iliyobakia mnaweza mkatumia. Na kama samli iko maji maji, basi itakuwa yote imefisidika na itakuwa yote yenye kutupwa, isifaidishe tena. Na hii ni ukamilifu wa Uislamu, kwa sababu tutakaposema tunamtupa tu kwa sababu imeanguka ndani yake panya, tunaweza tukawa tunafanya israfu, kwa sababu inaweza kuwa yuko tu juu juu peke yake, lakini ile ambayo iko maji maji inatakana kutupa, kwa sababu yote itakuwa imefisidika. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na thamani ya paka na mbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakemea sana vikali sana, akasema mbwa yani thamani kuuza vitu hivi viwili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikemea. Na Alimamu Nasai akaongeza kuhusiana na mbwa akasema illa kalba saidin, isipokuwa mbwa yule wa kuwinda unaweza ukanunua au unaweza ukamuuza, lakini kununua mbwa tu ni jambo, au kuuza tu mbwa ni jambo ambalo halifai. Aisha radhiallahu ta'ala anha simulia kuwa alijiwa na Barira. Barira alikuwa ni mwanamke wa kisahaba ambaye alikuwa ni mtumwa, kisha alikuwa anataka kujikomboa. Alipokuja akasema, nimeandikishiana na watu wangu, yani wale mabosi wangu, tumeandikishana kuwa nitakapowapatia sehemu fulani katika mali, basi nikitimiza kiwango fulani, mimi nitakuwa huru. Lakini naomba unisaidie katika kulipa, nimebanwa siwezi, lakini naomba unisaidie. Fa'inini, anasema Aisha, watakapotaka watu wako nitawapatia mali zote zile ambazo ulikuwa ukiwapatia, na lakini kwa sharti uwe wala uko chini yangu, yani wewe uwe wala. Na wala katika Kiislamu ni mtu utakapomwacha mtu huru, ule uhusiano ndio unaitwa alwala. Na alwala uko katika aina mbili, kuna alwala aladna walwala alulya. Alwala aladna au asufla ni ile ya chini, wewe kununuliwa, na kuna ile alwala alulya, ile wewe kununua. Tukisema alwala aladna ni kama Bilal alivyonunuliwa na Abu Bakrin akawa huru. Kwa hiyo Bilal wala wake kwa Abu Bakar ni adna, ama Abu Bakar kwa Bilal kwa sababu yeye ndiye alimnunua, wilaya yake itakuwa iko juu kwa sababu yeye ndiye aliyemnunua. Basi Barira akaenda kuelezea mabwana zake kuhusiana na uamuzi huwa na Aisha, lakini watu wake wakakataa, wakakaidi. Akaja kutoka kwa watu wake baada ya kukataa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa kwa Aisha, akasema Barira ya kuwa hakika mimi nimewaelezea watu wangu, mabosi wangu kuhusiana na uamuzi wa nana Aisha, lakini wamekataa, isipokuwa wameshurutisha wala iwe chini yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia maneno haya yakiendelea, Akamwambia Aisha ya kuwa wewe chukua pesa hizi wapatie, lakini uwashurutishie alwala iwe chini yako, kwani alwala liman a'taqa, wala unapatikana, uhusiano unapatikana kwa yule ambaye amemwacha mtu huru, yeye ndiye anapata kuwa na wala, lakini hawa watu wako hawana sababu ya kuwa na uhusiano na wewe. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama na akawahutubia watu khutba kali sana, akasema katika khutba yake hiyo, amma ba'du, ama baada ya kumhimidi Allah na kumsalia, watu wako vipi? Wanaweka masharti mengi, masharti ambayo hayamo katika Qur'ani wala hayamo katika Sunna. Masharti haya yoyote ambayo hayamo katika Qur'ani wala katika Sunna ni masharti yaliyo batil, hata kama ni masharti mara 100. Kwa sababu hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na sharti yake atakayoweka Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo inafaa kufanya kazi, na sharti ni hiyo, innamal wala liman a'taqa, hakika uhusiano baina ya mtu aliyeachwa huru na aliyeacha huru ndio uhusiano wenye kuzingatiwa, lakini uhusiano wengine wote huo hauna mazingatio yoyote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anatusimulia kuwa Umar alikataza watu kuuza ummahatil aulad. Ummahatil aulad ni wale kina mama ambao asili yao walikuwa ni vijakazi. Katika sheria mwanaume anaweza akalala na kijakazi wake. Sasa baada ya kulala na yeye yule kijakazi akapatwa na ujauzito na akajifungua. Atakapojifungua yule anaitwa ummul walad, ni kijakazi, lakini sasa amepanda daraja, anaitwa ummul walad, mama watoto. Na miongoni mwa sheria zake huyu mama hafai tena kuuzwa wala kutolewa sadaka wala hafai kurithiwa. Anachokisubiri ni kimoja tu peke yake, kwa sababu yeye amejikomboa kwa kuzaa na huyo bwana yake. Kinachosubiri au kinachomsubiri ni kimoja tu, nayo ni mauti ya huyu bwana. Atakapofariki huyu bwana, basi yule mama anakuwa huru tena. Kwa hiyo Umar akakataza. Kwa hiyo hafai ummul walad kuuzwa wala kutolewa sadaka wala hata kurithiwa. Huyu mama anangojea tu kifo cha bwana wake na yeye awe uhuru. Kadhalika mambo aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuuza mabaki ya maji. Alikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kuuza mabaki ya maji, yani umekunywa maji yamebakia ndio wewe unayauza. Mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza. Kadhalika alikataza pia ujauzito ambao uko katika mnyama, yani mnyama bado hajajifungua, wewe unauza ujauzito, sema yule mnyama aliyekule katika tumbo la yule mama, mimi ninakuuzia, kwa sababu hatujajua atazaliwa akiwa hai au hatujajua atakapozaliwa atakuwa wa kiume wala wa kike. Kadhalika miongoni mwa mambo yaliyokataza ni katika kununua na kuuza ni kuuza manii ya fahali, yani ukaanza kumkamua fahali manii yake ili uyauze Suala hili pia katika sheria limekatazwa. Kadhalika miongoni mwa biashara zilizokataza ni habalil habala. Habalil habala ni kuuza tunasema mtoto wa ambaye hajazaliwa. Unasema hili fahali litakapo mwingilia huyo ng'ombe na akapatikana ujauzito, yule mtoto atakayezaliwa ndiye nakuuzia. Hii biashara kwa sababu ndani yake kuna udanganyifu ilikataza katika kisheria, ijapokuwa biashara hii kana bai'an yatabayauhu ahlul jahiliya, ilikuwa ni biashara maarufu katika zama za ujahili. Mtu alikuwa yabta'u aljazura ila an tuntaja an-naqa, ananunua yani anauza ngamia mpaka atakapozaa, kwa akizaa ndipo yeye anachukua ile kilichozaliwa, au azae kisha azae mimba nyingine. Haya mambo yote ndani yake kuna udanganyifu, kwa sababu yeye atakapofariki. Kwa hiyo sheria kwa sababu ya kuondoa mzozo ambao unatarajiwa kuwepo ikakataza biashara hii. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza bai'ul hasa. Bai'ul hasa walikuwa katika zama za jahili, mtu anarusha kijiwe, labda yuko na wanyama au shamba au mimea, anarusha tu kijiwe pale, kitakapoanguka basi panawekwa kamba, pale alipofika ndipo ashanunua tayari kwa pesa ile ambayo au kwa mali ile aliyoitoa. Biashara hii pia ilikataza, na sababu kuu ya kukataza biashara hizi akasema bai'il gharar, ndani yake kuna udanganyifu. Kadhalika miongoni mwa biashara zilizoharamishwa ni mtu asinunue chakula mpaka atakapokipima. Kwa hiyo wewe usinunue chakula mpaka utakapojua mizani ya chakula hicho, iwe ni mchele, iwe ni mahindi, iwe ni maharage, haufai, iwe ni tende, haufai kununua mpaka utakapojua mizani ya chakula hicho. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza biashara hizi. Kadhalika miongoni mwa biashara alizozikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni biashara ongezewa, amezidishiwa thamani kwa lengo asinunuliwe huyo, na huyo anayefanya hivi si kuwa ndiye mnunuzi wala si mchuuzi wala si mfanyi biashara wala si mnunuaji, yeye anafanya vile tu kwa kumharibia mwenzake. Jambo hili limeharamishwa katika Uislamu. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza baadhi ya biashara kama biashara inayoitwa almuhaqala walmuzabana walmukhabara. Muhaqala ni kuuza nafaka katika shuke lake kabla nafaka hiyo kuvunwa, yani unanunua nafaka katika shuke lake kabla nafaka hiyo kuvunwa, kwa kukadiria na nafaka zilizopimwa zilizovunwa. Mfano, umevuna mpunga, ule mpunga bado uko shambani na huku uko na mchele ambao ushatolewa tayari katika mashuke yake. Sasa wewe uuze, ubadilishane mchele huu uliotolewa katika mashuke na mchele au mpunga ambao bado katika mashuke yake, kwa kukadiria tu ule mpunga pale katika mashuke yake utatoka kilo ngapi na hizi ni kilo ngapi, kwa tunabadilishana. Jambo hili lilikatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Jabir. Kwa hii ndio inaitwa almuhaqala. Ama almuzabana, muzabana ni kuuza matunda au mazao yaliyo katika shamba ambayo bado hayajachumwa, Kwa matunda yaliyokwisha chumwa. Yani mfano mtu yuko na miembe yake, maembe yako juu ya mti, unabadilishana na mtu ambaye maembe yako chini yashaanguliwa tayari. Hii biashara kwa sababu ya udanganyifu ndani yake, sheria ya Kiislamu ilikataza. Kadhalika mukhabara. Mukhabara ni mtu kukodisha shamba ili malipo yake yawe ni baadhi ya mazao yatakayotoka, kama ni nusu ya mazao au theluthi. Kimsingi mauzo haya ni halali. Nabii sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa Mayahudi wa Khaybar. Kinachokatazwa na hadithi hii ni kuainisha kipande cha mazao ya ardhi miliki. Mfano useme hii ni shamba langu. Al-mukhabara ni iliyokatazwa ni kuwa katika sehemu hii wewe umekodisha unalima, mimi nitataka nusu yake, nitataka kiwango fulani katika mazao yatatokea, ima thuluthi mbili au nusu ya mazao, kwa sababu suala la shamba linahukumiwa na hukumu ya ijara ambayo mtu au musaqat anakodisha kwa pesa, si kwa yale mazao yatakayozaliwa pale, kwa sababu kama ni mazao huenda mazao yasifane vile. Kwa hiyo yule aliyokodisha atakuwa ameingia katika gharama na hakupata faida. Kwa kuchelea tatizo hilo, sheria ikakataza suala hili la almukhabara. Wa ani thunya illa an tu'lam. Athunya ni kuuza mazao shambani yakiwa katika mti kwa bei kadhaa, kwa sharti la kuvuna baadhi ya matunda. Yani niko na mnazi wangu huo, hizi nazi nitaziuza kwa pesa fulani, kwa hiyo nitakuuzia nazi kadhaa kwa pesa fulani na bado ziko shambani. Suala hili pia limekatazwa kwa kuwa kilichovunwa hakijulikani. Kwa hiyo hadithi kama kitajulikana kitakachovunwa au kilichovunwa, basi haina tatizo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza pia anil muhaqala wal mukhabara wal mulamasa. Al muhaqala tumeelezea ni kuuza yani mimba bado katika tumboni, wewe unauza tayari, hii imekataza. Wal mukhabara, mukhabara ni kuuza nafaka au matunda kabla ya kuiva. Wal mulamasa, na mulamasa ni mtu kugusa baadhi ya wanyama au nguo au bidhaa. Nitakapogusa hizi nitazinunua kwa pesa fulani. Na munabadha ni mtu kuirusha nguo kati yake au nguo yake katika hali ya kiza kwa mtu mwingine, na mtu atakaposhika nguo ile akamwambia haya kwa pesa fulani. Bidhaa zote hizi utakapoziangalia ni bidhaa ambazo ndani yake ziko na gharar na udanganyifu mwingi. Ndiyo maana sheria ikazikataza au ikakataza watu kuamiliana na bidhaa au biashara za sampuli hizi. Kisha miongoni mwa biashara ambazo sheria imekataza ni atalaqu rukban, ni watu kuwavamia wasafirishaji vyakula. Kwa mfano soko letu hili, soko kubwa ambalo tunapokea bidhaa kutoka mashambani.
Sasa kabla bidhaa kuingia sokoni, ukapatikana watu madalali wakasimama nje ya soko wakanunua, wakachukua zile bidhaa kutoka kwa wasafirishaji au kutoka kwa wakulima, na wao ndio wakaziingiza sokoni. Suala hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, antalaqu arrukban wala yabi hadirun libadi, na mtu wa mjini asiuze bidhaa ya mtu wa shambani, kwa sababu wacha watu kila mmoja apate faida yake. Mtu wa shambani akija sokoni akauza kwa bei yake atafaidika yeye na watu wa sokoni pia watafaidika. Lakini utakapoingilia kati wewe kama dalali, utapunja huku na utapunja kule ili ufaidike wewe, na lengo la kufaidika wewe hakuna sababu. Suala hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alilikataza sana. Talaqu aljalab, la talaqau aljalab faman talaqa washtara minhu fa idha ata sayyiduhu as-suq fahuwa bilkhiyari. Yule atakayechukua bidhaa kutoka kwa wasafirishaji na akaja nayo mpaka sokoni, yule mwenye bidhaa atakapokuja sokoni atakuwa yuko na khiari, ima amwachie huyo au auze kwa bei anayotaka yeye. Hizi ni baadhi ya miamala ambayo ilikatazwa na sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza miamala hii kwa hadithi nyingi tu, akasema naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yabia hadiru libadi wala tanajashu wala yabiu rajulu ala bai'i akhihi. Alikataza mtu wa mjini kuuza bidhaa ya mtu wa shamba na watu kufanya kupandisha au kuzidisha thamani ya bei kwa nia ya kutonunua, na kadhalika mtu kuuza kwa bei ya ndugu yake. Yani ndugu yako alikuwa ameongea bei na mteja wake mpaka watakapokubaliana, wewe ukaingia kati ukauza bidhaa yako. Hili suala pia limekataza. Kadhalika kupeleka posa kwa msichana ambaye kashaposa na ndugu yako Muislamu, pia hii nayo imekatazwa. Na mwanamke pia naye amekatazwa kuuliza au kuomba talaka ati yeye kwa kuwa ameolewa yeye na kaolewa mke mwingine, akasema kama unanipenda mimi basi mtaliki fulani. Suala hili pia limekataza katika sheria yetu ya Kiislamu. Na wala mtu asianze kuzungumza bei ya biashara au ya bidhaa ya ndugu yake, ya mwenzake. Kadhalika, miongoni mwa mambo yaliyokataza katika biashara ni mtu kuuza au kuwatenganisha watu au vitu vilivyoshikana. Mfano, mtoto na mama yake, kumtoa mtoto mdogo ambaye bado anahitajia mama yake, ukauza mama yake ukamwacha mtoto mdogo. Suala hili Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza, akasema man farraqa baina walidatin wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama, atakayemtenganisha mama na mtoto wake, basi naye Allah subhanahu wa ta'ala atamtenganisha siku ya Kiyama na vipenzi wake. Na hili Ali bin Abi Talib aliamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwauza watumwa wawili, ndugu wawili. Ali anasema fabi'tuhuma, nikaenda kuwauza. Wafarraktu bainahuma, lakini nikawatenganisha, huyu nikamuuza huko na mwingine nikamuuza kule. Nikamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam nilivyofanya, akaniambia adrikuhuma, harakisha nenda kuwadiriki kabla hawajaondoka. Fartaji'uhuma, warudishe pamoja na usiwauze kuwatenganisha, labda uwauze pamoja. Siku moja bidhaa zilikuwa ghali, Zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama anavyotusimulia Anas bin Malik, anasema bidhaa wakati au zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilipanda bei. Watu wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, hakika bidhaa zimekuwa na bei ghali sana na watu wafanyi biashara wanatugonga, hebu tuwekee price maalum, tuwekee bei maalum ambayo kila mmoja atashikamana nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwenye kuweka bei ya vitu, yeye ndiye mwenye kuteremsha bei, yeye ndiye mwenye kupandisha, na yeye ndiye mwenye kusawazisha bei, yeye ndiye mwenye kuruzuku. Mimi natarajia nimkute Allah subhanahu wa ta'ala, nisiwe na mtu yoyote anayenidai chochote katika mali wala katika damu. Hadithi hii inatuelezea wakati wa ghalaul as'ari, biashara au bidhaa zitakapokuwa ghali, zitakapokuwa na thamani kubwa. Je, kinachosababisha upandaji wa bei ni nini? Ni mazingira. Mfano, mvua itakapochelewa mvua, wakulima wakakosa mvua ya kutosha, basi vyakula vitapungua. Vikipungua vyakula, bei ya vitu lazima itakuwa juu, itapanda juu. Na itakapopanda juu, aliyosababisha si mwanadamu, aliyosababisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kupanda kwa bei hili ni suala la kawaida. Sasa je, yafaa serikali iweke kiwango maalum cha biashara au cha bei kama watu la yaltazimuna, watu hawako kuifuata sheria, basi serikali inaweza ikatumia njia hiyo tunaita kukatisha watu kupata hasara au kuzuia madhara zaidi. Lakini asli anayeeka bei ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, wakati wa sasa maembe yamekuwa mengi, bei ya maembe imeshuka chini. Maembe yakiadimika kidogo, basi bei yake itapanda juu. Sasa hii maparachichi hayako sokoni, bei yake imepanda juu. Maembe ni mengi, bei ya maembe imeshuka chini. Kwa hiyo aliyesababisha kushuka kwa bei ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yahtaqiru illa khati, hakuna mtu ambaye anajiwekezea analimbukiza vitu wakati vinavyohitajika yeye anaviweka tu pamoja, isipokuwa mtu aliyekosea. Kisha wakati mwingine kuna wauzaji au wafanya biashara wanafanya ukora, ujanja, utapeli. Mfano ni wafugaji wanyama wanawaacha wanyama wao bila kuwakamua maziwa yao labda kwa siku mbili tatu, kisha wanawaleta sokoni. Wakija utapata chuchu za ng'ombe au za ngamia zimejaa kweli maziwa. Anakwambia huyu ng'ombe ana uwezo wa kujaza ndoo fulani. Sasa watu wafugaji wanapenda ng'ombe aliye na maziwa mengi. Wanapomnunua wakienda nyumbani wanapata baada ya siku moja akikamua anajaza ndoo kweli. Siku ya pili akikamua haijai, siku ya tatu inarudi hali ya kawaida. Sasa katika hali hii huyu katapeliwa tayari. Sheria inasema nini? Sheria anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msifanye hivyo ku waacha wanyama wenu wajaze chuchu zao maziwa, ndio takapokuja mpate faida. Na faman ibtaaha ba'du, na lakini yule ambaye atakuwa shauziwa tayari kashatapeliwa, yeye yuko na khiari, akitaka yani baada atakapokamua yuko na khiari mbili, akitaka atabaki na ngamia wake na machungu yake, na akitaka anaweza akamrudisha mnyama yule wasaan min tamri, pamoja na pishi moja ya tende.
Kwa hiyo hii ndiyo malipo, kwa sababu umekula maziwa ya watu, utarudisha mnyama wa watu, lakini yale maziwa uliofaidika nayo utarudisha sa'an min tamri, na utarudisha pishi moja ya tende ambayo ima kilo 3 au kilo 2.5. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita pita sokoni, akaona mrundiko wa chakula, akauliza, muuzaji, chakula hiki ni nini hiki? Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingiza mkono wake chini, akapata chakula kile kilikuwa kimepata kimechacha, kimeharibika. Yule bwana akamwambia, asabatuhu as-samaa, kimepatwa na mvua, ndio maana nimekifinika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala ja'altahu fawqa ta'am, si ungekiweka juu juu ili anayekuja kununua ajue aibu ya chakula anachokinunua kuwa kimechacha au kimeharibika. Kwa sababu baraka ya biashara ni kueleza aibu inayopatikana katika bidhaa, na utakapoeleza ndiyo utapata baraka. Kwa hiyo kuficha ficha hiyo inaondoa baraka katika biashara. Kwa hiyo yule bwana akakemewa vikali na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwa bidhaa ambazo zimekataza ni watu kuuza samaki akiwa ndani ya maji, kwa sababu ndani yake kuna gharar, kuna udanganyifu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kununua au kuuza matunda mpaka yatakapokomaa, mpaka yatakapokomaa. Kwa hiyo haufai kuuza matunda yako mpaka yatakapokomaa, na kukomaa kunajulikana. Kwa kuyauza kabla ya kukomaa, isipokuwa kwa dharura hiyo, kuwa matunda haya uliwa kabla hayajakomaa. Lakini kama matunda haya yanatumika, yanaliwa baada ya kukomaa, utakapoyauza kabla ya kukomaa, suala hili limekataza kisheria. Sheria ya Kiislamu ni sheria ya kipekee ambayo inasifika na nadharia moja ambayo inaitwa nadharia ya khiyar. Na khiyar ni mtu kuwa na choice, na khiyar ziko nyingi. Khiyari kubwa ni khiyari tunaita khiyarul majlis. Khiyarul majlis, wawili wanapouziana, mwenye kununua na mwenye kuuza wako na khiyari. Khiyari ya kwanza, kila mmoja anaelezea alichonacho kutaka kuanza mkataba au maelewano, makubaliano ya biashara. Hapa inaitwa khiyarul majlis. Kila mmoja yuko na khiyari, ima kununua au kuuza au kutouza au kutonunua, yuko na khiyari hiyo. Na khiyari ya pili, tuna khiyari asharti, kuwa tunawekeana sharti ya siku 3, mwezi mmoja, wiki moja. Kuna khiyari atajruba, kuna khiyari ya kwenda kujaribu. Kuna khiyari alaib, kama hiki kitu chako hakina aibu. Kuna khiyar algharar, yani mtu adanganywe kuwa hiki kitu bana kimetoka India, kumbe kimetengezwa China. Kwa hiyo khiyari zote hizi zinapatikana katika sheria ya Kiislamu peke yake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wawili watakapouziana, kila mmoja katika wao kuna khiyari, maadam hawajatofautiana, hawajafarikiana, walikuwa pamoja. Kila mmoja ana khiyari, anamkhiyarisha mwenzake. Fa in khayyara ahaduhuma al-akhar fatabayaa, watakapokhiarishana kisha wakauziana, basi bei biashara yao imelazimika. Na watakapotengana kabla ya kuuziana, au mmoja wao akaacha kununua au akaacha kuuza, itakuwa pia ni sawa. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu iliweka khiari katika biashara. Suala Lengine la muhimu sana katika biashara ni suala la riba. Riba katika Uislamu iko aina mbili. Kuna riba fil bai'i, kuna riba katika biashara, na kuna riba fi daini, na riba katika deni. Deni ni watu kukopa au kukopesha, ikatokea ndani yake kuna ziada au kuchelewa. Ama riba katika biashara ni kuuza baadhi ya vitu kwa vitu vinavyofanana na hivyo. Hili ndio naita riba katika biashara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja baadhi ya vitu ambavyo havifai kuuzwa isipokuwa kuuza hivyo kwa vingine au hivyo kwa mfano wake, isipokuwa kwa masharti mawili. Akataja vitu sita. Cha kwanza alipotaja, alitaja dhahabu, akataja fedha, akataja alburu, akataja shairi, akataja tende, akataja chumvi. Vitu hivi ni vitu sita alivyovitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa vitu hivi sita ndani yake kukiuza hicho kwa chengine, ndani yake kuna riba, haifai, isipokuwa kwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, viwe sawa kwa sawa. Kama dhahabu gramu moja uuze kwa dhahabu gramu moja. Kisha sharti ya pili, yadan biyadin, hapo kwa hapo. Yani nisikupatie dhahabu gramu moja ukaniambia nitakuletea kesho kutwa gramu yako 100, hii itakuwa ni riba. Kwa hiyo masharti haya mawili, yadan biyadin, hapo kwa hapo, na sawaan bisawa, iwe sawa kwa sawa. Sasa vitu hivi sita ulama wote wamekubaliana kuwa havifai kuuzwa kwa mfano wake isipokuwa kwa masharti haya mawili. Tukitoka katika vitu hivi sita tukienda katika vitu vingine, mfano mchele haukutajwa hapa, mahindi hayakutajwa hapa, maharage hayakutajwa hapa, TV hazikutajwa hapa na vinginevyo vyote. Je, vitaingia hapa ama haviingii? Maulama wamegawanyika makundi matatu katika kuelezea suala hilo. Miongoni mwa ulama wakasema kilichotajwa katika vyote hivi kuna bond moja ambao ni vyakula. Kwa hiyo kila chakula hakifai kuuzwa na chakula mfano wake isipokuwa kwa masharti haya mawili, yadan biyadin, sawaan bisawa. Huyu ni Imamu Shafi. Ama Imamu Maliki akasema la, vilivyotajwa hivi ni mfano wa vyakula ambavyo vinatumika watu kula na kuishi navyo, na lazima viwe vinahifadhiwa, kwa sababu vyote hivi ni vyakula vinahifadhika. Kwa hiyo kila chakula ambacho watu wanakula kwa kuishi, kwa kutegemea katika maisha yao, kisha kina uwezekano kuhifadhika, hiki chakula haufai kuuza na chengine mfano wake, isipokuwa yadan biyadin sawaan bisawaan. Alimamu Abu Hanifa na Imamu Ahmad wakasema la, vyakula hivi vilivyotajwa hapa ni vyenye kupimwa katika mizani na katika vipimo. Kwa hiyo kila kitu ambacho upimwa katika mizani hufai kuuza na kununua kwa mfano wake isipokuwa kwa sharti mbili hizi, yadan biyadin sawaan bisawa. Ama Imamu Daud Dhahiri akasema la, ni hivi sita peke yake na vinginevyo havina tatizo. Kwa hiyo hii tuliyotaja leo ni riba katika biashara. Biashara haufai kununua wala kuuza kitu kwa mfano wake isipokuwa yadan biyadin, mkono kwa mkono, sawaan bisawa, kiwe sawa kwa sawa bila ya kuongeza. Hii ni riba katika albai'i, katika biashara. Iko riba katika deni, tutaitaja wakati itakapofika. Miongoni mwa biashara ambazo asili yake ilikuwa ni haramu, lakini baada Ikaruhusiwa ni biashara tunaita al-araya. Al-araya, tumesema mtu hafai kununua matunda yaliyo katika juu ya mti bila ya kuvunwa au kabla ya kuvunwa kwa matunda mengine. Asili yake hiyo ni haramu, lakini iliruhusiwa kwa walimaji au wakulima watende, kuwa kukipatikana mtu ambaye ni mjuzi wa kuangalia na kukadiria, basi anaweza akaruhusiwa katika bei hii ya al-araya, nayo ni kununua tende zilizo katika juu ya mtende kwa tende ambazo zishavunwa tayari. Wale walio na tende zenye juu ya mti, kwa kuwa wanahitajia tende za kula, wakapatiwa tende wale ambazo watarudisha baada ya tende zao zikikomaa na kuvunwa. Kwa hiyo hii ndiyo bei au biashara ambayo sheria imeruhusu. Kadhalika, miongoni mwa biashara ambazo zimeruhusiwa kisheria ni bai'u salam, na tumeelezea kwa ufupi kununua kitu kwa deni kitakapojulikana sifa zake na sehemu inayotokea, kila kitu kitakapojulikana, unaweza ukatoa mali yako na ukasubiria kukabidhiwa bidhaa. Kadhalika, miongoni mwa muamala zilizoruhusiwa ni deni au watu kukopeshana, na kadhalika rahani au rehani, watu kuweka vitu vyao rehani. Na miongoni mwa miamala ambayo imeruhusiwa katika sheria ni alhajru, watu kuzuiwa kuamiliana na mali zao. Mfano, mtu ni muflis, mtu anadaiwa bankrupt, yuko na biashara au yuko na utaji fulani, akazuiliwa kutumia mali zake kwa sababu ya kulipa madeni. Huu ni muamala ambao sheria pia umeuelezea. Mwisho kabisa, mfano mimi nataka kuuza shamba langu hapa, nataka kuuza nyumba yangu, lakini kwa jirani yangu tumeishi miaka mingi tunaelewana. Suala hili sheria inakwambia haufai kuuza shamba hilo mpaka utakapoongea na jirani yako, na hii inaitwa as-sulhu. Kwa hiyo unakaa na jirani yako unamuelezea, kama yeye ana uwezo wa kununua fabiha wa neema, na kama hana uwezo wa kununua basi yeye anakuruhusu kuuza, au muangalie huyo anayenunua, je, atakuja naye aendeleshe muamala mzuri huu au atakuja kuharibu muamala wako huu. Haya yote yanapatikana katika muamala mzuri wa Kiislamu. Kwa Uislamu ni dini ambayo imebeba miamala yote, kukataza mwanzo watu kudhulumiana, watu kuleta ugomvi na mzozo, watu kutoelewana kwa sababu ya miamala ya pesa hii. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikia maneno na kufata yaliyo mazuri. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قم وابتهل ويمم إلى الله، قم وابتهل. إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.